Sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Sema wewe Yesu, wewe uketie juu zaidi, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Wewe uketie juu ya yote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Sema wewe Yesu, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu manukato
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
kama sadaka ya Abeli, manukato, manukato kama zaburi ya Daudi, manukato, manukato kama sadaka ya Abeli, manukato, manukato kama zaburi ya Daudi, manukato,
Manukato, manukato, manukato,
manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato kama sadaka ya Abeli, manukato, manukato kama zaburi ya Daudi, manukato, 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 manukato,
manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato,
manukato, manukato, manukato, manukato.
manukato. Mungu Baba wa mbinguni, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, sante wewe uliyetupa tena usiku wa manane kusogea mbele za uso wako, kuendelea ukutafakari wewe Mungu na wema wako na fadhili zako na rehema zako na huruma zako. Wewe Mungu umetupa tena siku nyingine ya usiku wa manane. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameachilia kitanda chake. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja, e Bwana, ambaye yuko kwenye mtandao. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye anakusikiliza wewe usiku wa manane. Ametenga muda wake na ratiba zake, e Bwana, ili aweze kukaa na wewe usiku wa manane, ili Mungu unapogusa wengine, ili Mungu unapowahudumia wengine, ili Mungu unapowahudumia watoto wako wa kike na wa kiume, hata huyo aliyetoa muda wake kama sadaka usiku wa manane, Mungu usimwache wala usimpungukie, bali neema yako Mungu ikawatembelee watoto wako, ukawaguse watoto wako tena usiku wa leo, ukawaguse watoto wako tena saa Bwana, ukawaguse usiku wa manane e Bwana. Wengine wanapopita huko na huko, wengine wanapokaa kwenye vilinge vyao kufanya mambo yasiyofaa, watoto wako wamechagua fungu jema kukaa na wewe Bwana, kukutafakari wewe usiku wa manane, kuzitafakari njia zako na rehema zako. Nami ndipo sasa e Bwana ninawakabidhi watoto wako mikononi mwako. Mungu kawape utulivu, Mungu kawaondolee usingizi kwenye macho yao, Mungu kawaondolee uchovu wa usiku wa manane, ukawape utulivu wa kutulia mbele zako, ukawape utulivu wa kutulia mbele za uso wako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, na wakabidhi watoto wako hawa ambao wametenga muda wao Mungu, ambao wako kwenye mitandao wanakufuatilia Mungu, unasema nini katikati ya maisha yao, unasema nini kwenye maisha Yetu Mungu, ninawakabidhi watoto wako usiku wa manane, ukawaguse Mungu na nguvu zako na uweza wako. Walio wagonjwa Mungu ninawaleta kwako, waliolala vitandani Mungu nawaleta kwako. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako wa uponyaji, mkono wako wa uweza, e Bwana, ukapate kuwahudumia watoto wako, ukawatie nguvu e Bwana, ukawainue kwa upya e Bwana, ukawape kibali e Bwana cha kuendelea kutafakari wewe Mungu na njia zako na uweza wako. Ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako, na wasikilizaji wote na wanaotufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, wanaofuatilia YouTube yetu ya Usharika KKKT Wazo Hili, wanaofuatilia katika kila mitandao yote e Bwana Mungu, ninawakabidhi mikononi mwako, uwachunge, uwalinde Bwana, uwasikie Mungu sauti ya kuomboleza kwao wanapokuita Mungu usiku wa manane, wamekutengea muda kama sadaka ili wakutane na wewe Mungu. Na wewe Mungu usinyamaze, ukakutane na maisha yao na mawazo yao, akili zao na fahamu zao na zikabidhi mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena wapenzi wangu ambao mnatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini kwenye YouTube yetu ya Usharika KKKT Wazo Hili. Niukaribishe sana sana. Sante kwa ajili ya wale ambao wametufuatilia usiku wa leo. Mungu awabariki sana, na wale ambao wameachilia sadaka zao, Mungu awabariki, na wale ambao wameshare na kucomment, Mungu awabariki sana. Na wakaribisha tena, ni siku nyingine au ni usiku mwingine ambao tumetenga muda kukaa na Mungu kwenye madhabahu yake, kumtafakari Mungu. Majira haya ni majira ambayo yatupasa tumtafakari Mungu na njia zake. Ni majira ambayo sio rafiki, ni majira ambayo sio ya kulala usingizi, ni majira ambayo sio ya kukumbatia vitanda vyetu, ni majira ya kuweka shuka pembeni na kukaa na kumsikiliza Mungu na kukaa na kumtafakari Mungu na njia zake. Mungu wetu ametupa tena ujumbe ambao unatoka kwenye Zaburi ile ya 121 na mistari ile 8, mistari yote 8 ya Zaburi yetu ya 121 ni mahali ambapo tunapata ujumbe wa kututia moyo na kututia nguvu usiku huu wa manane. Nikukaribishe sana mwana wa Mungu, uchukue Biblia yako ufungue pamoja nami Zaburi ya 121 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Ni mahali ambapo Mungu anaachilia ujumbe kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia zetu, lakini kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, wale walioko ofisini, wale walioko viwandani, wale walioko mashambani, wale walioko kwenye ndoa, wanafunzi walioko vyuoni, walioko sekondari, kipekee wale wa form 4 wanaoendelea na mitihani yao. Mungu usiku wa leo ametupa neno la matumaini. Tusome pamoja ile Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, na neno la Mungu linasema: nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako wa mkono wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Tuombe.
Mungu mtakatifu, Baba wa mbingu na nchi, wewe uliye Bwana wa mabwana, wewe uliye mfalme wa wafalme, wewe uliye Mungu wa miungu, ni saa ambayo Mungu tunaenda kutafakari ujumbe wa neno lako. Maneno haya ulizungumza na kusema na moyo wa mtumishi wako Daudi, lakini usiku wa manane unazungumza na kanisa lako lililoko Tanzania, lililoko nje ya mipaka ya Tanzania, lililoko mataifa ya mbali, mashariki ya mbali kabisa. Watu wako wanakutazama wakitumia mitandao yao ya kijamii, wasikie neno lako Mungu, kama ulivyosema na mtumishi wako Daudi, na usiku wa manane ukaseme na mtoto mmoja ambaye ametenga muda wake kukusikiliza. Yuko baba ametenga muda wake kukusikiliza, yuko mama ametenga muda wake kukusikiliza, yuko binti amefungua masikio yake kukusikiliza, yuko kijana wa kiume ametenga masikio yake kukusikiliza. Mungu Roho Mtakatifu, katuhudumie katikati ya usiku wa manane, katikati ya masaa hayo ambayo sio rafiki kabisa kwa mwanadamu, lakini uinuliwe wewe Mungu uliyetupa muda huu wa usiku wa manane, tusogee mbele zako. Neno hili e Bwana likafanyike msaada, likafanyike nguvu na uzima katikati ya maisha yetu na watoto wetu, katikati ya nchi yetu ya Tanzania, katikati ya mataifa yote ambayo wanasikiliza sauti hii na wanafuatilia kwenye mitandao. Kila anayekusikiliza usiku wa manane, Mungu wa mbinguni ametoa ni sadaka yake, ametoa muda kama sadaka yake ili aketi pamoja na wewe usiku wa manane. Mungu, usiwaache na wala usiwapungukie watoto wako, bali neema yako kupitia neno hili na ujumbe huu ukapite kwenye mifupa mikavu, ukaachilie ubichi, ukapite kwenye nyama na ngozi zilizokauka, ukaachilie umande wa mvua. Neno hili likafanyike kuwa mande, neno hili likafanyike chemchemi, neno hili likafanyike maji yatiririkayo, yatiririke toka vichwa vyetu mpaka nyayo za miguu yetu, tukaone kuhuishwa tena, tukaone kurudishwa tena, tukaone kukufurahia Mungu tena, pale macho yetu yalipokosa kuona matumaini, pale mioyo yetu ilipochoka na kukata tamaa, neno hili likafanyike msaada katikati ya maisha yetu. Neno lako ni mwanga wa njia zetu, litumulikie usiku wa manane, tukakuone wewe Mungu katikati ya ibada hii, tukakuone katikati ya usiku huu, tukakuone katikati ya kipindi hiki, tukakuone Mungu wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, macho yetu yatiwe nuru na masikio yetu yasikie sauti yako sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Mpenzi wangu mtazamaji unayetutazama kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini unayetufuatilia kwenye YouTube yetu ya Usharika, ni kukaribishe sasa tutafakari. Tunapita kwenye kipindi cha kutiana moyo, tunapita kwenye kipindi cha kufarijiana, tunapita kwenye kipindi cha kuitafuta nguvu ya Mungu ifanyike msaada. Tunapita kwenye kipindi ambacho mazingira ya dunia sio rafiki, lakini mazingira ya kumtafuta Mungu na nguvu zake na uweza wake ndio rafiki kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunapotafakari neno hili ambalo nimelisoma kwako wewe unayenitazama na kunisikiliza, la Zaburi ya 121, tena ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, ni neno la matumaini. Daudi alipita katika changamoto za maisha. Daudi alipita kwenye changamoto za utumishi. Daudi alipita kwenye changamoto za jamii iliyokuwa inamzunguka. Especially alikuwa ni mfalme katika taifa la Israeli. Alikutana na mambo magumu, alikutana na mambo mazito, lakini Daudi akatafakari. Na Daudi alipotafakari, anatuletea neno hili la matumaini ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, Msaada wangu utatoka wapi? Mstari ule wa pili unasema, msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Usiku wa manane, Daudi anatuhakikishia ya kwamba alipoinua macho yake akaitazama milima, alipoinua macho yake akayatazama majaribu, alipoinua macho yake akatazama changamoto za maisha, alipoinua macho yake akatazama na kukutana na dhoruba na tufani iliyokuwa inavuma kwenye maisha yake, akatafakari kama mtumishi wa Mungu, akatafakari kama kuhani, akatafakari kama mfalme katika taifa lile la Israeli, akatafakari mambo mengi sana, akaona mambo yaliyokuwa mazito mbele yake, akaona mambo yaliyokuwa magumu mbele yake, lakini anasema, nimeyainua macho yangu, nimetazama milima. Ni kweli milima ya maisha ni mirefu, ya kweli milima ya changamoto ni mirefu sana, ya kwamba milima ya utumishi ni mirefu sana, milima ya maisha aliona imekuwa mirefu sana. Daudi akatafakari, lakini katika kutafakari ndipo anakutana na neno moja linalomrudishia matumaini tena, neno ambalo lilimrejeshea tumaini jipya Daudi. Akasema, msaada wangu ukatika Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, yeye aliyeiumba Tanzania, yeye aliyetuumba sisi wa Tanzania, yeye aliyeyaumba mataifa yote, yeye aliyeumba ulimwengu mzima, yeye aliyeumba mataifa mbalimbali, yeye aliyeumba watu wa kabila mbalimbali, tena wa lugha mbalimbali, tena wa rangi mbalimbali. Huyo Daudi anasema yeye peke yake ndiye msaada, yeye peke yake ndiye msaada. Anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu. Lakini hakuzifanya mbingu peke yake, akazifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mahali pa Mungu pa kuishi, na duniani ni mahali pa miguu ya Mungu. Na sisi ndipo Mungu ametuweka kama wanadamu, na sisi ndipo Mungu alipotuweka kama watumishi wake. Ninazungumza na mtu mmoja usiku huu wa manane. Tena yuko mtu mmoja amelala hapo kitandani na macho yake yamechoka, amekata tamaa, amekosa matumaini, analia usiku na mchana, anaanza kuona mwanga uliokuwa mbele yake ukimmulikia, ukileta matumaini mapya, na ule mwanga unaanza kufifia, na ule mwanga unaanza kuondoka, na tumaini lako linaanza kuondoka, na tumaini lako linaanza kupotea, na mwelekeo wako unaanza kupotea, na umeanza kusema, yuko wapi Mungu ninayemwomba usiku na mchana? Yuko wapi Mungu anayewasikia watu wengine? Mbona mimi Mungu umenipa kisogo? Mbona mimi Mungu sioni tena njia? Mbona mimi Mungu sioni tumaini tena? Mbona mimi Mungu sioni tena wapi pa kupita? Naona giza totoro mbele yangu, naona giza, sioni mwanga. Lakini usiku wa leo Daudi anaachilia neno la matumaini kwangu na kwako, mwana wa Mungu, ya kwamba iko milima unayoitazama, wakati mwingine huoni kuvuka ng'ambo ya pili, wakati mwingine huwezi kupanda ile milima kwa sababu ni mirefu sana, tena ina makorongo mengi sana, tena ina mashimo mengi sana. Umeshindwa kupanda kufika kileleni, umeshindwa kupanda kwa sababu ni mirefu sana, umeshindwa kupanda kwa sababu Umechoka, umekata tamaa. Daudi alichoka akakata tamaa. Daudi alipoteza matumaini, lakini katikati ya kuitazama milima, katikati ya macho yake kuangalia milima jinsi ilivyo mirefu, ndipo Daudi anakutana na neno la matumaini ya kwamba msaada wake ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na mimi usiku wa leo nakwambia mpenzi mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki usiku wa manane, wewe uliacha kitanda chako unasema natamani kusikia Mungu leo usiku wa manane anasemesha nini moyo wangu. Unatamani Mungu aseme na moyo wako, unatamani Mungu aseme na masikio yako ya ndani, unatamani Mungu aseme na akili zako zimefika mahali zimegoma, umekosa matumaini, umekosa mwanga, huoni tena mwanga kwenye uso wa dunia. Ndugu wamekutenga, familia iko mbali na wewe, marafiki wamekuacha, marafiki wameenda mbali na wewe kwa sababu wanaona kukerwa na matatizo yako. Umekuwa ni mtu unapita kwenye matatizo usiku na mchana. Umekuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya afadhali ya jana kuliko leo. Umekuwa ni mtu unayeishi kwenye maisha ya machozi ya kila wakati. Lakini usiku wa leo liko tumaini jipya kutoka kwa Mungu wetu, ya kwamba yeye aliyeziumba mbingu na nchi, ya kwamba yeye aliyekuumba wewe. Tena neno la Mungu linasema ya kwamba amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu aliyekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake hawezi kukuacha ukaanguka kwenye hiyo milima mirefu ya majaribu. Hawezi kukuacha ukaanguka kwenye mashimo, kwenye makorongo ambayo hautatoka. Hawezi kuruhusu majaribu ambayo yataishinda kiwango chako cha imani. Usiku wa manane Mungu anaachilia tumaini jipya kwenye maisha yake, ya kwamba yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, na yeye ndiye aliyekuumba wewe kwa sura yake na kwa mfano wake. Hawezi kukuacha ukaaibika, hawezi kukuacha kwenye hilo jaribu, hawezi kukuacha kwenye hilo teso, hawezi kukuacha kwenye huo ukiwa, hawezi kukuacha kwenye huo utupu, hawezi kukuacha kwenye hiyo fedheha. Mwingine anasema nina madeni, natamani nitafute mahali pa kukimbilia, niende kujificha huko, maana kila ninakopita ni harufu ya madeni, kila ninakopita kila mtu ananinyoshea vidole, kila ninapopita, hata nikipita kwa jamaa zangu kuwasalimia, wanasema cha madeni amekuja, sijui leo atakuja kukopa nini. Acha nikwambie, usiku wa manane tumaini lako linarejeshwa, na anayelirejesha ni Mungu. Anasema msaada wako ni kwake. Msaada wako wewe uliyechoka na kukata tamaa unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wako wa kukuvusha kwenye hilo jaribu, msaada wako wa kukupitisha kwenye huo msiba ambao umelia usiku na mchana mpaka kope za macho yako zimebanduka. Usiku huu ni Mungu ndiye anayekuja kukusaidia, kwa sababu ndiye msaada wetu, kwa sababu ndiye nguvu zetu, kwa sababu ndiye amani yetu, kwa sababu ndiye uzima wako. Ni kweli umeachwa, ni kweli umetengwa, uko kwenye huzuni, uko kwenye ukiwa, uko kwenye uchungu, umejitenga, tena ukai mahali pa wazi, unajifungia wakati mwingine, unajifungia ndani usikutane na wanaokudai, unajifungia ndani usikutane na wanaojua kabisa kwamba una madeni. Acha usiku wa manane, Mungu kutoka mbinguni, Mungu kutoka kwenye madhabahu yake anakutangazia ya kwamba yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ndiye aliyezifanya mbingu na nchi, na yeye ndiye msaada wako, na yeye ndiye amani yako. Yuko tayari kukurudishia amani yako, yuko tayari kufanyika msaada wako, yuko tayari kukutoa kwenye hilo pito, yuko tayari kukutoa mahali ulipo. Mungu anaangalia moyo wako, unawaza nini juu ya Bwana?
Daudi aliwaza mambo mengi, Daudi alitafakari mambo mengi, Daudi aliwaza na kuwazua, alipanga na kupangua, lakini mwisho katikati ya kupanga na kupangua ndipo anakutana na neno hili ya kwamba msaada wake ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nami nakutangazia usiku wa manane wa kwamba msaada wako ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye atakayekupitisha kwenye hilo pito, ndiye atakayekupitisha kwenye hilo jaribu, ndiye atakayekupitisha kwenye magumu unayekutana naye, ndiye atakayekupitisha kwenye huo msiba ulioubeba. Umekosa tumaini, umekosa faraja, lakini faraja yako iko katika neno la Mungu ya kwamba yeye ndiye msaada wetu, ya kwamba yeye ndiye nguvu zetu, ya kwamba yeye ndiye amani yetu. Mstari ule wa 3 anasema, asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Acha nikwambie mpenzi mwana wa Mungu unayenisikiliza usiku wa manane, unayefuatilia kipindi hiki, unayefuatilia ibada hii, acha nikwambie, Mungu hataruhusu adui zako wasogeze mguu wako pembeni. Mungu hataruhusu mguu wako utoke kwenye hiyo ndoa. Mungu hataruhusu mguu wako utoke kwenye hiyo ofisi. Wamefanya vikao vya siri, wamekuundia tume, wameweka vikao vya siri usiku wa manane, wamepambana na wewe, wamediriki kwenda mpaka kwa waganga ili wakutoe kwenye hiyo nafasi, ili wakutoe kwenye hicho kiti, ili wakutoe kwenye hiyo ndoa, ili wakusitishie masomo yako, usifike mahali ambapo Mungu amekukusudia, usifike mahali ambapo Mungu amekusudia ufike hapa. Usiku huu wa manane na usiku ambao umetenga muda wako kama sadaka mbele za Mungu, maana usiku wa manane sio usiku mwepesi, sio masaa mepesi ya kukaa macho. Maadamu umetenga muda huu usiku wa manane, lipo kusudi la Mungu, uko mpango wa Mungu, uko mkono wa Mungu, liko kusudi la Mungu juu ya maisha yako, uko mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na usiku wa leo anasema hataruhusu mguu wako usogezwe, hataruhusu mguu wako usogezwe mahali popote, hataruhusu mguu wako usogezwe upelekwe mahali ambapo Mungu hajakukusudia, upelekwe mahali ambapo Mungu hajakuandikia, upelekwe mahali ambapo Mungu hajakusudia watoto wako wapelekwe, upelekwe mahali ambapo ndoa yako imekusudiwa ipelekwe na adui zako. Mungu amesema hataacha mguu wako usogezwe pembeni, wala hatalala yeye akulindaye. Atakaa na wewe usiku na mchana, hatasinzia. Mungu wala hasinzii. Wewe wakati unasinzia, Mungu yuko macho kukuwazia mema. Wakati wewe umelala usingizi fofofo, Mungu yuko macho kukulinda na maadui. Mungu yuko macho kulinda watoto wako. Mungu yuko macho kupambana na elimu yako. Mungu yuko macho kupambana kwenye hiyo ofisi yako, mahali ambapo wanataka wakutoe, waweke watu ambao watakwenda pamoja nao. Yamkini wewe umekuwa ni kizuizi kwa sababu umesimama kwenye haki, umekuwa ni zuio kwa sababu unatenda haki, na wao hawataki kuona haki, hawataki kuona haki ikitendeka. Yako mambo wanayapindisha, wanayapeleka kushoto kulia, lakini wewe unanyosha mambo kwa sababu iko hofu ya Mungu ndani yako, kwa sababu iko neema ya Mungu ndani yako, na wanapambana na wewe usiku na mchana. Lakini amesema hata uacha mguu wako usogezwe, hata sinzia yeye anayekulinda. Hata usiku wa manane Mungu yuko macho kukutazama, ya kwamba wakati wa kukuletea matumaini mapya umefika, wakati wa kuleta majira mapya kwenye maisha yako umefika, wakati wa kuachilia majira mapya umefika, wakati wa kuzaliwa jambo jipya kwenye maisha yako umefika, wakati wa kuzalisha matumaini mapya kwenye maisha yako umefika. Maana Mungu yuko macho usiku na mchana, na wala hatasubutu wala hataruhusu wala hataacha mguu wako usogezwe pembeni. Na ukimtegemea Mungu na ukimwangalia Mungu kwenye maisha yako, Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Alikuwa pamoja na Daudi, atakuwa pamoja na wewe. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5 au wa 6, anasema hapatakuwa na mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu naye nifuatilia. Mungu yupo kurudisha matumaini mpya. Acha na mimi nikwambie usiku wa leo ya kwamba Mungu hataruhusu mguu wako usogezwe pembeni. Kama alivyokuwa pamoja na Musa, alimwahidi Joshua atakuwa pamoja na yeye. Kama alivyokuwa pamoja na Joshua, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hilo jaribu unalopitia, huo mlima unaouona umesimama zaidi ya mlima Kilimanjaro, yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu anayesumbukia maisha yetu, yuko Mungu anayejishughulisha na maisha yetu. Hata uacha mguu wako usogezwe pembeni, wala hataacha adui waingie kwenye maisha yako, wala hataruhusu uharibifu utazame na macho yako kwenye familia yako, hataruhusu uharibifu kwenye kazi yako, hataruhusu uharibifu kwa uzao wako, hataruhusu uharibifu kwenye ndoa yako, hataruhusu uharibifu kwenye biashara zako, hataruhusu uharibifu kwenye mipaka yako. Kama alivyokuwa pamoja na Daudi alipoitazama milima, lakini akaona msaada wake ni Mungu peke yake. Hata usiku wa manane, iko milima unayoitazama, yako majaribu yamepita kwenye maisha yako, ziko changamoto nyingi ambazo zimepita kwenye maisha yako, lakini usiku wa leo acha nikutangazie kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai ya kwamba liko tumaini, ya kwamba liko tumaini, ya kwamba liko tumaini. Hata katika mti uliokatwa, unaweza mti ukakatwa lakini ukachipuka tena. Kwa sababu gani? Yuko Mungu anayeunyeshea umande wa mvua kutoka mbinguni. Nami acha nikwambie usiku wa leo ya kwamba yuko Mungu anayerudisha matumaini kwenye maisha yako. Yuko Mungu anayerudisha amani kwenye maisha yako. Kama alikuwa pamoja na Daudi, akasimama pamoja na Daudi kwenye majaribu yake, akasimama na Daudi kwenye changamoto zake, atasimama na wewe kwenye majaribu unayopitia, atasimama na wewe kwenye changamoto zako, atasimama na wewe kwenye hiyo ndoa ambayo unaona ukiwa, unaona utupo, unaona kuachwa, unaona kutengwa, lakini Mungu atasimama pamoja na wewe. Anasema sitakuacha wala sitakupungukia, nitakuwa pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ule mstari wa 8 anasema, naam, hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Haya ni maneno ambayo Daudi anayaimba kwenye Zaburi, anayatamka kwenye Zaburi. Anasema naam, hata sinzia. Na mimi acha nikwambie usiku wa leo, naam, Mungu hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa familia yako, yeye aliye mlinzi wa watoto wako wa kike na wa kiume, yeye aliye mlinzi ofisini kwako. Inawezekana kuna mahali umepitia, hata wakati mwingine kuna vitu unakutana navyo kwenye ofisi yako. Wengine wamekutana na ilizi, wengine wamekutana na madawa, wengine wamekutana na karatasi zimeandikwa maandishi yanayoanzia kulia kwenda kushoto, tena yamewekwa na rangi nyekundu ya hatari. Hivyo vitu yamkini umekutana navyo ofisini kwako, wengine wamekutana navyo kwenye mashamba yao, wengine wamekutana navyo kwenye viwanja vyao, wengine wamekutana navyo walipochimba msingi kujenga nyumba, waliporudi asubuhi wakakuta kuna vitu vimeachiliwa kwenye misingi yao, na wakaingia kwenye hofu, wakaingia kwenye mashaka, wakataharuki. Acha usiku wa leo nikwambie ya kwamba yuko Mungu ambaye Hatasinzia katikati ya maisha yako, wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Tanzania hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa familia yako hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa hiyo ndoa yako hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa hiyo saiti yako hatalala usingizi. Unachotakiwa kufanya, mwana wa Mungu, ni kuweka tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Mungu pekee ndiye msaada wetu. Mungu pekee ndiye nguvu yetu. Mungu pekee ndiye amani yetu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Daudi aliweka tumaini lake kwa Mungu. Daudi macho yake yalimtazama Mungu. Daudi masikio yake yalimsikiliza Mungu. Daudi moyo wake aliuweka kwa Mungu, na alipoweka kwa Mungu kila kitu chake, ndipo anaona tumaini jipya, ndipo anaona msaada wake uko katika Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Ndipo anapoona kwamba mguu wake hausogezwi pembeni na kitu chochote. Ndipo anapoona usiku na mchana analindwa na Mungu. Yeye aliyelinda kuta za Israeli, yeye aliyelinda malango ya Israeli, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na yeye ndiye atakayelinda malango yako, na yeye ndiye atakayelinda nyumbani mwako, na yeye ndiye atakayelinda nchi ya Tanzania. Majira haya tunatamani kumwona Mungu mahali popote ambapo tumesimama, mahali popote ambapo tumekaa, mahali ambapo tunatembea, tunatamani kumwona Mungu. Daudi alitamani kumwona Mungu na alimwona Mungu kwa viwango vikubwa. Nami usiku huu acha nikupe neno la matumaini ya kwamba yeye hatalala wala hatasinzia. Aliye mlinzi wa Israeli, aliye mlinzi wa Tanzania, ndiye atakayelinda na mataifa mengine, ndiye atakayelinda na mipaka mingine, ndiye atakayelinda na makabila, ndiye atakayelinda na jamaa zote za ulimwengu huu. Ni Mungu peke yake ndiye atakayelinda. Hakuna anayeweza kulinda. Wanajeshi watalinda, kuna majira watasikia usingizi, kuna mgambo watalinda, lakini kuna mahali watasikia usingizi. Sungusungu nao watapambana, lakini kuna mahali wataona usingizi. Lakini huyu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu yote, yeye asiyelala wala asiyesinzia, yeye ndiye yuko tayari kukulinda. Yuko tayari kukulinda wewe na kila kitu chako. Yuko tayari kukulinda na mali zako. Yuko tayari kukulinda na uzao wako. Yuko tayari kukulinda na familia yako. Ninakusihi na ninakuomba usiku wa manane, usimwekee Mungu mipaka, usimwekee Mungu sheria, usimwambie Mungu mwisho ni hapa, usimwambie Mungu wewe linda mwisho hapa, huko mimi nitalinda kwa nguvu zangu, nitalinda kwa akili zangu. Mpendwa mtazamaji wangu unayesikiliza sauti usiku huu wa leo wa manane, ni kuombe usimwekee Mungu mipaka, wala usimpangie Mungu afanye nini kwenye maisha yako. Mruhusu Mungu aingie kwenye maisha yako. Mruhusu Mungu aingie kwenye njia zako. Mruhusu Mungu aingie kwenye familia yako. Mruhusu Mungu aingie kwenye ndoa yako. Mruhusu Mungu aingie kwenye afya yako. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu wa mwili, wamekata tamaa na wameambiwa mambo mengi, wamepewa ushauri mbalimbali ya kwamba ukienda huku utapona, ukifanya hiki utapona, ukienda kwa tabibu huyu utapona, ukienda kwa daktari huyu utapona, ukienda kwa nabii huyu utapona, ukienda kwa kuhani huyu utapona. Acha usiku wa leo nikutangazie kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai ya kwamba yuko Mungu peke yake ndiye msaada wetu. Katikati ya milima mirefu nayoiona, Katikati ya taharuki ya ulimwengu tulio nao, ulimwengu umejaa taharuki, ulimwengu umejaa maneno mengi, ulimwengu umejaa taarifa nyingi za habari, ulimwengu umejaa mambo mengi, ulimwengu umejaa kurasa nyingi, hata ukizifungua usiku na mchana huwezi kuzimaliza. Na hizo kurasa zote zimeandika mambo mengi, na mambo mengi katika hayo yanaleta taharuki kwenye maisha yetu, yanaleta kuzizima, yanaleta kuhogofya na kuleta hofu kwa wanadamu. Lakini acha nikwambie, Daudi alipoitazama milima akaona hawezi kuipanda. Daudi alipotazama milima akaona hawezi kuivuka. Alimtazama Bwana wa mabwana, akamtazama mfalme wa wafalme, akamtazama Mungu wa miungu, na ndipo Daudi anapata matumaini mapya, na ndipo Daudi analiona tumaini jipya kwenye maisha yake, ndipo Daudi anaona msaada kwenye maisha yake, ndipo Daudi anaona kuvushwa kwenye maisha yake, ndipo anaona analindwa usiku na mchana, ndipo anaona ulinzi wa Mungu kwenye maisha yake, ndipo anaona kulindwa na Mungu. Wengine tunategemea tulindwe na walinzi, na wakati mwingine wamelala usiku na adui wamekuja wamefanya uharibifu. Lakini acha usiku nikwambie, tumruhusu Mungu atulinde kwenye maisha yetu. Tumruhusu Mungu alinde nchi yetu ya Tanzania. Nyakati hizi tunamhitaji Mungu afanyike mlinzi. Nyakati hizi tunahitaji Mungu afanyike mlinzi kwenye familia zetu. Afanyike mlinzi, yeye anayelinda usiku na mchana, yeye ambaye halali wakati sisi tumelala, yeye ambaye hasinzii wakati tumesinzia, yeye anatulinda wakati tuko macho, wakati tumesinzia. Mungu peke yake ndiye anayetulinda. Tumruhusu Mungu kwenye maisha yetu, tumruhusu Mungu kwenye kila jambo la kwetu, ili yeye afanyike mlinzi. Ule mstari wa 5 anasema, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ndiye uvuli mkono wako wa kuume. Mungu ndiye mlinzi wetu. Mungu kama hatutamruhusu akalinda maisha yetu, wale wanaotulinda wanakesha bure usiku. Na neno la Mungu linasema, Bwana asipoulinda mji, wao wanaolinda wanakesha bure. Na Bwana asipoijenga nyumba, wao wajengao wafanya kazi bure. Tumruhusu Mungu. Nyakati hizi tulizo nazo, walinzi ni wengi, na wengine wako kwenye misheni zao, na wengine wanataka kutimiza misheni zao, lakini tumruhusu Mungu atulinde, atulinde kwenye maisha yetu ya kimwili na ya kiroho, atulinde sisi na watoto wetu, atulinde sisi na taifa letu la Tanzania, atulinde sisi na mataifa yetu, atulinde sisi na familia zetu. Tumruhusu Mungu atulinde. Anasema ule mstari wa 6, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Yako mambo yanayofanyika mchana kwenye jua kali kweupe, mchana kweupe, kuna mambo yanafanyika, lakini anasema haya mambo hayatakupata hata wakati wa jua kali la mchana. Mungu atakulinda, Mungu atakulinda katikati ya jua, halitakupiga jua, halitakupiga wala halitakuunguza wala halitawaka juu yako likateketeza vile ambavyo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Wala mwezi wakati wa usiku. Kuna watu wengine mwezi unakugeuka, usiku unakuwa ni usiku wa mahangaiko, usiku unakuwa ni usiku wa kukesha unalia. Lakini usiku wa leo Mungu anatupa neno la matumaini. Anasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Mungu atakulinda mchana, Mungu atakulinda usiku, Mungu atakulinda kwenye jua, Mungu atakulinda kwenye mwezi, Mungu atakulinda nyakati zote. Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Mungu atakuwa pamoja na wewe, Mungu atakuwa pamoja nasi. Tumtegemee Mungu, watoto wa Mungu. Ni kweli tunapita kwenye changamoto, ni kweli tunapita kwenye kuhuzunishwa, ni kweli tunapita kwenye majeraha makubwa sana, ni kweli tunapita kwenye misiba mikubwa sana. Misiba mingine haielezeki, misiba mingine ni vidonda ndugu visivyopona wala kukauka. Misiba mingine mioyo inavuja Damu usiku na mchana. Misiba mingine ni kama kisu kinatoboa moyo asubuhi, mchana na jioni. Misiba mingine ni migumu sana, hata namna ya kuwaelezea watu kwa habari ya msiba ulionao unashindwa namna ya kuelezea, kwa sababu hata ujasiri wa kueleza msiba unaopita nao hauwezi kuwaelezea wanadamu wakakuelewa, hauwezi kuwaeleza watu wakakuelewa, huwezi kueleza ndugu wakakuelewa mahali unakopita. Umelia, umegaagaa, umelia, umefadhaika, umelia, umehangaika, umepita huku na huku ukitafuta tumaini, ukitafuta msaada, ukitafuta kutiwa moyo, ukitafuta kufarijiwa. Usiku wa leo Mungu anasema na moyo wako, usihangaike tena, usitaabike tena. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Yuko Mungu atakayepita na wewe mchana, wala usifadhaike na mambo ya mchana. Ni Mungu atakayepita na wewe wakati wa usiku, wala mambo ya usiku yasikutie aibu. Usiku umebeba giza, na mambo ya usiku ni mambo ya giza. Wakati mwingine yamkini umekutana na mambo ya giza, yamkini umekutana na mambo magumu, lakini acha nikwambie usiku wa leo umetenga muda kumsikiliza Mungu, na Mungu hatakuacha. Huo muda ulioutenga kama sadaka mbele za Mungu, Mungu hatakuacha. Mungu ni jibu la maisha yako. Mungu ni jibu la maswali ambayo umetembea nayo. Hauna mtu wa kumweleza akakuelewa, huna mtu wa kukufariji. Waliokuja kama wafariji wakawa ni wataabishaji, waliokuja kama wafariji wakakuongezea uchungu, waliokuja kama wafariji wakakuongezea machozi. Acha usiku wa leo nikwambie ya kwamba Mungu yupo kwa ajili yako, ya kwamba Mungu yuko tayari kuuponya moyo wako, ya kwamba Mungu yuko tayari kusema na maisha yako, ya kwamba Mungu yuko tayari kugeuza historia ya maisha yako. Ulikuwa na historia mbaya, ulikuwa na kumbukumbu mbaya, ulikuwa na mambo mabaya kwenye maisha yako, lakini acha usiku wa leo Mungu akutembelee wewe na familia yako, Mungu akutembelee wewe na watoto wako, Mungu akaitembelee biashara yako, Mungu akautembelee uzao wako, Mungu akaitembelee ofisi yako. Yuko mtu mmoja ananitazama na ananifuatilia usiku wa manane, na yuko kwenye mipango mikakati ya kwamba yeye anataka kuacha kazi. Mimi nimechoka, napita kwenye mazingira magumu, ninapowaeleza watu hawanielewi. Hata nikiwaambia watu napita kwenye mazingira magumu ofisini, wanaona kama ninadanganya, wanaona kama ninafanya dhihaka, wanaona kama ninaona uvivu wa kufanya kazi. Rahasha, ninapita kwenye mambo magumu, sina namna ya kumweleza mwanadamu akanielewa. Ni kweli kabisa, huna namna ya kumweleza mwanadamu akakuelewa, lakini yuko mtu mmoja tu, yuko Bwana wa mabwana, yuko Mungu wa miungu, yuko mzee wa siku ambaye usiku wa leo anaenda kukutembelea, anaenda kuondoa teso lako, anaenda kuondoa msiba wako, anaenda kuondoa dhoruba, anaenda kuishusha ile milima iliyosimama mbele yako, anaenda kuondoa aibu iliyoshikamana na wewe usiku na mchana, anaenda kukuvua vazi la mateso, anaenda kukuvua vazi la huzuni, anaenda kukuvua vazi la msiba. Umekuwa ni mtu wa misiba, misiba ya kimwili na ya kiroho inapishana mlangoni. Huu ukitoka huu unakuja, huu ukiondoka huu unakuja. Acha usiku wa leo nikwambie ya kwamba yuko Mungu, yeye anayerudisha tumaini. Alimrudishia tumaini Daudi, alimrudishia tumaini Daudi alipoona milima imesimama mbele yake, imefungamana, hana mahali pa kupanda, haoni mwisho wala haoni mwanzo, lakini alipotafakari Mungu na njia zake akaliona tumaini jipya. Nami usiku wa leo ninakwambia liko tumaini jipya. Usiache hiyo kazi, wala usiandike barua ya kuacha kazi, wala usimpelekee bosi wako notes ya kuacha kazi. Rudi kwa Mungu. Beba hilo tatizo lilolibeba, beba hilo tatizo lilolibeba, huo msiba unaouona ofisini kwako, huyo ambaye amegeuka mtesi hapo ofisini kwako, Huyo ambaye amegeuka mwiba ofisini kwako, mbebe, mpeleke kwenye msalaba wa Jehova, mpeleke kwa mzee wa siku, mwambie Mungu, huyu ndiye mtesi wangu, mwambie huyu ndiye mlima uliosimama mbele yangu, mwambie huyu ndiye jua linalonipiga mchana, mwambie Mungu, huyu ndiye anayesababisha mateso na huyu ndo anayesababisha dhiki kwenye maisha yangu. Usiku sipati usingizi na waza kesho kukicha naendaje kazini kukutana na mtu huyu. Lakini acha usiku wa leo nikutangazie, yuko Mungu ambaye anasimama kama mlinzi ofisini kwako. Yuko Mungu anayesimama kama mlinzi hapo kwenye hicho kiti ulichokalia. Unaondoka jioni, usiku wanakuja wanakipindua. Unaondoka unaenda safari kikazi, ukiondoka wanakuja wanakipindua hicho kiti. Na acha nikwambie usiku wa leo ya kwamba yuko Mungu ambaye amesimamisha kiti chako kwa upya. Hicho kiti ofisini kwako kimesimama kwa upya. Hicho kiti kwenye ndoa yako kimesimama kwa upya. Hicho kiti kwenye elimu yako kimesimama kwa upya. Hicho kiti kwenye biashara yako kimesimama kwa upya. Maana yuko Mungu asiyelala wala asiyesinzia. Yeye ni mlinzi, anakaa macho kwa ajili yetu, anakaa macho kwa ajili yako wewe uliyechoka na kukata tamaa. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu. Ziache hizo njia unazoziendea, ziache hizo njia unazozifata, zitakuangamiza, zitakupotezea muda, zitakupotezea heshima, zitakutenga na upendo wa Mungu, zitakuweka mbali na Mungu. Rudi kwa Mungu. Njia zako zishikamanishe na njia za Mungu. Mipango yako ishikamanishe na Mungu. Watoto wako washikamanishe na Mungu. Ofisi yako mruhusu Mungu atawale. Mruhusu Mungu awe mlinzi kwenye ofisi yako. Mruhusu Mungu awalinde watoto wako usiku na mchana. Hautaona uharibifu kwenye kizazi chako utakapomruhusu Mungu asimame kwenye kizazi chako. Utakapomruhusu Mungu asimame kwenye hiyo ndoa yako, hautaona uharibifu. Huyo ambaye umemkatia tamaa, huoni tumaini tena, huoni sura ambayo ulikuwa umeizoea, huoni faraja ambayo ulikuwa umeizoea, huoni tabasamu ambalo ulikuwa umelizoea, huoni heshima ambayo ulikuwa umeizoea. Yuko Mungu, yuko Mungu. Usiku wa leo Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Usiku wa leo Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwenye ofisi yako. Kuna mtu mmoja ananitazama, amepita kipindi kirefu sana, yuko kwenye mpambano mkali kwenye eneo lake la kazi. Aliingia ofisini, wakamheshimu, wakamwonyesha heshima zote, wakamwonyesha upendo, wakamkumbatia, wakamkaribisha, wakampa na maua ya kumkaribisha. Lakini hayo maua leo yamegeuka kuwa ni miba. Hayo maua yamegeuka ni masimango. Hayo maua yamegeuka ni mtu asiyefaa. Acha usiku wa leo nikwambie, mbele za uso wa Mungu aliye hai, yuko Mungu ambaye ndiye anaenda kusimama kwenye hiyo vita unayoiona. Yuko Mungu ambaye anaenda kusimama kwenye hiyo kesi unayoiona. Hao wanaokupiga vita, hao wanaokushambulia, hao wanaokuundia tume, hao wanaokufanyia vikao vya siri, yuko Mungu ambaye anaenda kushughulika na hivyo vita, anaenda kushughulika na hivyo vikao. Wanakaa vikao usiku wa manane, wewe umelala, lakini Mungu yuko macho anawatazama. Wanafanya vikao usiku wa manane na Mungu yuko macho hata usiku wa manane saizi yuko anawatazama vikao wanavyovifanya kwa ajili yako, na Mungu yuko tayari kukupigania, Mungu yuko tayari kukutetea, Mungu yuko tayari kuwa hakimu, Mungu yuko tayari kuwa mdhamini wako. Zaburi ile ya 119 na ule mstari wa 122, neno la Mungu linasema uwe mdhamini wa mtumishi wako ili wenye kiburi wasimuone. Maisha tunayoishi kwenye ulimwengu huu uliofunikwa na giza mbalimbali, uliofunikwa na changamoto nyingi, kuna watu ambao wanapambana na maisha yako pasipo sababu yoyote. Kuna watu wanakuinulia Vita, wanakutengenezea kesi, wanakutengenezea vita, lakini yuko Mungu ambaye anasema yeye anaenda kuwa mdhamini wako. Mruhusu Mungu usiku wa manane awe mdhamini wako, ili wenye kiburi, ili wenye kejeli, ili wenye dhihaka wasiweze kukuonea, wasiweze kukuondoa kwenye hiyo nafasi, wasiweze kukuondoa kwenye hicho kiti. Acha Mungu aendelee kukuketisha mahali hapo. Keti na Mungu kwenye hicho kiti, uendelee kumwona Mungu kwenye maisha yako. Daudi anasema, ule mstari wa 7 anasema, Bwana akulinde na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Nami ni maombi yangu usiku wa leo, Bwana akulinde na mabaya yote ambayo yametengenezwa kwenye maisha yako. Mungu akulinde na kesi zote ambazo umetengenezewa hapo unapoishi. Bwana akulinde na mateso yote yale unayotengenezewa kwa siri, vile vita unavyoinuliwa kwa siri. Bwana akulinde na mabaya yote. Bwana akulinde na mabaya yote, awalinde watoto wako na mabaya yote. Dunia imefunikwa na giza, dunia imefunikwa na simanzi, dunia imefunikwa na machozi, dunia imefunikwa na kelele ambazo hazina ukomo. Lakini acha Bwana akulinde na mabaya yote, wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na jamaa ya kwako, wewe na kabila lako na ukoo wako. Majira haya ambayo hatuoni mwisho wa maisha yetu, mruhusu Bwana akulinde na mabaya yote. Bwana akulinde na mabaya yote, na ailinde nafsi yako isiguswe na mawaa, ailinde nafsi yako isiguswe na adui, ailinde nafsi yako isiiname mbele za Mungu, ailinde nafsi yako isiinamishwe mahali popote, ailinde nafsi yako. Mungu ailinde nafsi yako. Mungu alinde nafsi ya watoto wako. Mungu alinde nafsi ya mme wako. Mungu alinde nafsi ya mke wako, ili shetani asije akaikamata hiyo nafsi akaitenda ubaya, ili shetani asije akakamata nafsi za watoto wako akazitenda hila. Maana shetani yupo, ana misheni yake ya kuharibu vizazi, ya kuharibu watoto wetu, ya kuharibu wana wa Mungu. Lakini acha usiku huu nikwambie, yuko Mungu ambaye atakulinda, atakulinda na mabaya yote, atakulinda na nafsi yako. Mungu hataiacha nafsi yako iangamie. Wekeza kwa Mungu, wekeza kwa Mungu, wekeza kwa Mungu. Maisha yako yawekeze kwa Mungu, familia yako iwekeze kwa Mungu, watoto wako wawekeze kwa Mungu, ndoa yako iwekeze kwa Mungu, ofisi yako iwekeze kwa Mungu, biashara yako iwekeze kwa Mungu. Hizo kesi unazopita nazo zipeleke kwa Mungu. Yeye ndiye mdhamini wetu. Mungu atakudhamini katikati ya hao watesi. Mungu atakudhamini katikati ya hao adui. Mungu atakudhamini, atakuondolea mabaya yote. Mungu atakulinda na mabaya yote, na Mungu atailinda nafsi yako ili adui asije akaikamata nafsi yako. Maana adui akifanikiwa kuikamata nafsi yako, hautaweza kufanya jambo lolote, hautaweza kufanikiwa katika kitu chochote. Lakini Mungu ailinde nafsi yako, nafsi yako isije ikaguswa na adui, nafsi yako isije ikaguswe na mambo yaliyofunika ulimwengu huu, nafsi yako isije ikaguswa na mambo mabaya yanayopita kwenye dunia hii. Mungu akailinde nafsi yako, Mungu akaulinde moyo wako. Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko vyote unilindavyo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Nami naacha nikwambie usiku huu ya kwamba Mungu akulinde nafsi yako, lakini Mungu alinde moyo wako. Moyo wako uweke kwa Mungu. Familia yako kaa na Mungu, watoto wako mkae na Mungu, kizazi chako, ndugu zako wakae na Mungu. Omba kwa Mungu atulinde sisi na vizazi vyetu, atulinde sisi na taifa letu la Tanzania, atulinde sisi na mataifa yote ambayo tunasikiliza ujumbe huu usiku huu wa manane. Umetenga muda wako kama sadaka mbele za Mungu, ni kweli kabisa, na Mungu wa mbinguni akubariki, akubariki sana, asikupungukie anapopita kuwagusa wengine. Na wewe uliyetenga muda huu wa usiku wa manane ambao sio rafiki kwa mwanadamu yeyote, Mungu asikuache. Na ujumbe huu ambao Mungu ametupa usiku huu wa manane ukawe ni ujumbe wa matumaini, wa kuturudisha mahali ambapo tulikuwa tumesogea pembeni, wa kuturudisha mahali ambapo tulikuwa tumewaza mabaya, tulikuwa tumemwazia wakati mwingine Mungu kwa upumbavu ya kwamba Mungu ametuacha. Tumeomba lakini kama hasikii, tumeomba kama amefunika macho yetu haoni tena, wala masikio yake yameziba hasikii tena. Acha nikwambie, kila ombi unalolipeleka mbele za Mungu kama ajenda, hilo ombi liko mbele za Mungu na Mungu analitazama hilo ombi, na ndio maana amekupa nafasi ya kuendelea kuishi mpaka leo, na ndio maana Mungu amekupa tena kibali cha kuendelea kuishi mpaka leo hii, hata usiku huu wa manane Mungu amekupa nafasi. Kwa maneno haya na kwa ujumbe huu, ule mstari wa 8 anasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Na mimi ni maombi yangu na ni neno la kutia moyo pale unapita kwenye changamoto, Mungu akulinde na mabaya yote unapotoka na unapoingia, wewe na kizazi chako, wewe na jamaa yako, wewe na familia yako, wewe na chochote ambacho Mungu amekukirimia kwenye uso wa dunia. Mungu akakulinde na mabaya yote, Mungu akakulinde na uharibifu ambao uko kwenye ulimwengu huu tulionao. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu. Lakini niruhusu niombe pamoja na wewe, niruhusu niombe pamoja na wewe, wewe unayepita kwenye kipindi cha kukata tamaa na kukosa matumaini, ili Mungu kwa maombi haya arudishe tumaini jipya. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu, Baba wa rehema, tunasogea mbele za uso wako tena tukikushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umesema nasi usiku wa manane. Sante Mungu kwa ajili ya msikilizaji wangu mmoja ambaye yupo anasikiliza ujumbe huu, ambaye amesikiliza neno lako, ambaye amesikiliza ujumbe ambao umeuachilia katika sauti hii ya neno lako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao wametufuatilia usiku huu. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ametenga muda wake kama sadaka. Baba, usiwaache wala usiwapungukie. Ndipo saa, e Bwana, ninasimama mbele ya madhabahu yako ya kimbingu. E Bwana, ninakusihi Mungu wa haki, wako wanaopita kwenye changamoto, wengine ni changamoto za madeni, wengine ni changamoto za watoto, wengine ni changamoto za ndoa, wengine ni changamoto za afya zao, ni wagonjwa wamelala vitandani, wamechoka, wamekosa matumaini. Wengine madaktari wamewatangazia ya kwamba ugonjwa huu alionao hautapona. Nami ninasogea mbele zako Mungu uliye hai, mtakatifu, Mungu wa Israeli, jina lako ni Jehova Rafa, Mungu unayeponya. Siku unawaleta walio wagonjwa, wamechoka, wamekata tamaa, roho za miungu zinawatesa, roho za mizimu zinawatesa, madhabahu za asili zinawatesa, madhabahu za waganga na wachawi zinawatesa. Nami nimesimama kwenye madhabahu yako, ninatangaza kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyeshikiliwa na nguvu za giza, kila aliyeshikiliwa na roho za miungu na mizimu, kila aliyeshikiliwa na madhabahu za waganga na wachawi, ninaamuru sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninaamuru sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, enyi madhabahu achia, enyi miungu.
Mungu achia, enyi mizimu achia, roho za kuzimu achia, roho za kipepo achia, achia kwa damu ya Yesu. Huyu aliyelala kitandani, ninamtangazia uzima usiku huu, ninamtangazia uhai kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Shetani na mawakala zako, shetani na kuzimu na mapepo na nguvu za giza. Huyo mama mliyemshikilia na mtesa kwenye ndoa yake, achia ndoa yake, achia uzao wake, achia mme wake, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia hiyo ndoa, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Hiyo ndoa ni ndoa ambayo imewekwa agano kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, nasi tunairudisha kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, akaiponye hiyo ndoa. Yuko mtu ambaye anapita mahali pagumu, ana kesi ofisini, tunapeleka damu ya Yesu. Hiyo roho ya maonevu, roho za kuonewa, roho za kuteswa, roho za kufukuzwa, tunaachilia damu ya Yesu. Nyie mnaomkalia vikao ya kwamba afukuzwe kazi, nyie mnaomkalia vikao ya kwamba afai, atoke kwenye hicho kiti, ninatangaza kwenye madhabahu ya Mungu, toka, achia hicho kiti, toka, achia hicho kiti, toka, achia hicho kiti, hicho kiti mlichokinamisha, hicho kiti mlichokipindua, ya kwamba hata kikalia tena, nami nakisimamisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, yuko mtu ambaye amekosa matumaini na madaktari wamemwambia hatapona, nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninasimama na neno lako ya kwamba wewe ni Mungu mponyaji, ya kwamba wewe ni Mungu Jehova Rafa, Mungu unayeponya. Nyosha mkono wako juu ya huyo mama anayeumwa kansa, juu ya huyo mama anayeumwa HIV, juu ya huyo mama ambaye amekosa uzao, ya huyo mama ametangaziwa ya kwamba ana fibroid, ana mauvimbe tumboni. Ninatangaza kwa mamlaka damu ya Yesu, huo uvimbe yeyuka, huo uvimbe yeyuka, huo uvimbe yeyuka, huo uvimbe yeyuka. Toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia hilo tumbo, toka, achia hilo tumbo, toka, achia hilo tumbo kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninatangaza ya kwamba watoto wako Mungu, uzima unaotoka kwako ukawe juu yao, uhai unaotoka kwako. Ninatangaza uzima wa Mungu aliye hai, ninatangaza roho ya uponyaji, ninatangaza roho ya urejesho. Watoto wako Mungu ukawarejeshe kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sante Mungu kwa ajili ya ibada hii, sante Mungu kwa ajili ya watoto wako ambao wametufuatilia usiku huu, nami na wakabidhi mikononi mwako hata wanapokwenda kupumzika usiku wa manane huu. Mungu ukawalinde, ukawafunike kwa damu yako ya thamani, uweza wako na nguvu zako zikawe juu yao. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba na kushukuru na kuamini ya kwamba Mungu umesikia kuomba kwetu. Amen. Mungu awabariki sana nyie ambayo umefuatilia ibada hii. Mungu asiwapungukie. Ninajua mna ushuhuda mtakaorudi nao kwenye madhabahu ya Mungu. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini niwatajie namba yetu ya sadaka. Namba yetu ya kuachilia sadaka ni 0675 24 30 50. 0675 24 30 50. Tuma sadaka yako kwa namba hii na itapokelewa, na Mungu wa mbinguni akubariki kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki. Lakini Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuachilia sadaka yako. Sadaka yako ikawe manukato mbele za Mungu, na Mungu wa mbinguni akawakumbuke tangu sasa na siku zote. Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu na Mungu wa mbinguni atubariki sana. Amen.